Bwana, tuvuke tuelekee pale nchini Uganda ambapo mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba ametangaza mabadiliko ya viongozi waandamizi katika jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF wanaoweza kutekelezwa yanayoanza kutekelezwa mara moja. Sasa kwa mujibu wa mabadiliko hayo, Meja Jenerali Joseph Semwanga ameteuliwa kuwa kamanda wa kikosi cha akiba akichukua nafasi ya Luteni Jenerali Charles Otema anayetarajiwa kustaafu wiki ijayo. Aidha, Meja Jenerali Felix Busizoni amepandishwa kuwa naibu kamanda wa jeshi la nchi kavu, huku Meja Jenerali Wilberforce Serunkuma akiteuliwa kuwa kamanda wa divisheni ya 4 ya kikosi hicho. Lakini pia kwa mujibu wa jeshi hilo, mabadiliko hayo ni sehemu ya maandalizi ya kustaafu kwa Luteni Jenerali Otema na yameanza kutumika mara moja. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ya pale Uganda.
Kwa hakika upangaji wa safu mpya ni kitu cha kawaida, kilitokea hivi karibuni pia hata Cameroon kwa Rais Paul Biya ambaye ana zaidi ya miezi sasa miwili kuelekea akiwa Uswisi, nchi ngeni, wakati ni rais wa taifa hilo kwa zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo Uganda inachukua hatua hii kupitia mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi kama sehemu ya kuendelea kuimarisha jeshi, kwa sababu kuna wastaafu, lakini pia kuna baadhi ya waandamizi ambao walifariki katika siku za karibuni. Na ni katika kipindi pia utakumbuka kwamba nchi hiyo iliagiza karibu wanajeshi 100 kadhaa kwenda kuwa sehemu ya kikosi cha International Stability Force kwa maana ya ISF inayoundwa na wanajeshi 20,000 ambayo itahusika katika kumonitor peace process au mchakato wa amani katika eneo la Gaza chini ya bodi ya amani ya Bwana Donald Trump. Kwa hiyo anaimarisha uongozi katika safu ya jeshi hilo kama sehemu ya utaratibu wa kawaida ili kuhakikisha kwamba jeshi linaendelea kuwa na utengamano lakini uthabiti, kwa sababu UPDF ni moja kati ya majeshi ambayo ni ya muda mrefu sana na yamekuwa na historia ya kipekee sana ukanda wa Afrika Mashariki na maziwa makuu kwa ujumla kwa kweli. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida ambao huwa unafanyika katika majeshi katika mataifa yote, hasa hasa pale ambapo kunakuwa na maafisa waandamizi wanaelekea kustaafu au wamefariki. Ni utaratibu wa kawaida kusema kweli. Naam.
Sawa bana, nawe tuandikie maoni yako. Nimekuona Johnny Kadio kutoka Singida anasema nchini Kenya uchaguzi unaweza ukawa na kashikashi kweli kweli. Mungu awaepushe na vurugu kuelekea kwenye uchaguzi huo, maana wa Kenya hawakawi. Na jana kwa amenikumbusha ndugu yangu hapa jana kabla ya ule mkutano wa pale Homa Bay wa kina Sifuna ziliibuka ghasia pale.
Ndio Wenyewe wanaita vuguvugu la Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi iliibuka ghasia mapema jana kabla ya kuanza kwa ule mkutano wa kisiasa wa vuguvugu Linda Mwananchi, ambapo watu walioshuhudiwa vurugu hizo wanasema makundi ya vijana walikuwa na silaha za jadi, walivamia mitaa mbalimbali wakiwashambulia wapita njia na kupora mali zao. Wakati wa tukio hilo, baadhi ya barabara zilifungwa kwa vizuizi vya muda mfupi na matairi yalichomwa moto, huku kukiwa na madai ya kutokuwepo kwa polisi katikati mwa mji. Hiyo ndio ilikuwa miongoni mwa taarifa.
Hakuna jambo ambalo kwa kweli huwa linasikitisha katika siasa za Afrika kama hizi hujuma za aina hii na hizi hujuma za kutumiana magenge kwa ajili ya kuvuruga mikutano ya kampeni au makongamano tu ya kawaida ya chama hiki. Huu ni utamaduni ambao kwenye mataifa yetu ya Afrika umekuwa sehemu ya siasa zetu na si utamaduni mzuri kusema kweli. Na katika nchi ya Kenya hili jambo lililotokea Homa Bay kwenye mkutano huo wa Linda Mwananchi si la mara ya kwanza. Utakumbuka hata katika maandamano ya 2024, 25 na hata 26 ya vijana kulikuwa na kadhia za aina hii za magenge ya vijana wanaohusishwa wakati mwingine na serikali au chama cha Bwana Ruto au chama pinzani, wanakwenda kujichanganya na waandamanaji na kupiga na kuumiza watu. Sasa hii kadhia inatokea kwa mara nyingine. Kwa hiyo goons imekuwa tatizo kubwa sana, na Hata hivi karibuni William Ruto alikemea hiki kitu, na hata kipindi cha maandamano alizungumzia hili kwamba tunaweza kufanya maandamano kwa sababu ni haki ya raia kulingana na katiba yetu ya 2010, lakini inapokuja kwenye maandamano kuchanganywa na shughuli za kihalifu zinazofanywa na baadhi ya vijana, hili halikubaliki. Na akaja na kauli ile iliyoibusha gumzo mtandaoni kwamba mkiwaona gunsi wa aina hiyo pigeni risasi, wasiende polisi wakiwa wanatembea, na ikaleta mtafaruku kweli kweli wakati ule. Lakini ni jambo la kusikitisha kusema kweli. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba watu wanakusanyika kwa mikutaniko ambayo iko kisheria, halafu mnatuma watu, awe ni mtu yeyote yule, ni wa kundi gani, mnatuma watu kuenda kuharibiana. Kwa nini tuharibiane ikiwa kila mmoja na nafasi ya kufanya mikutano ya aina hiyo na kuweza kuzungumzia sera zake au masuala yake kwa ajili ya kuwin mioyo ya wananchi? Kwa nini?
Sawa bana, ni kwa nini tutabakia kujiuliza hapo. Kama una mawazo kuhusiana na haya ambayo tunayazungumza, basi sisi tuandikie bana kupitia 0683802966.
Naam.
Tukirudi hapa, yako mengi yanaendelea ukanda huu Afrika, lakini pia yapo yanaendelea duniani huko. Wewe endelea tu kutufuatilia na kuendelea kuwa na sisi mpaka tutakapohitimisha safari hii ya mijadala mizito kwelikweli kutokea hapa hapa kwenye Supa Breakfast, na hii ni wakati wa Morning Express.
Kabisa.
Tunarudi hapa.